Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni Riyadh TV Online ZNZ ambayo inakusogeza karibu na fawaida za dini na dunia yako. Moja katika masiku, vijana kadhaa walimuuliza mtu mwenye umri mkubwa wakitegemea kupata mafunzo na hikma kubwa kutoka kwake. Walimuuliza, ewe mzee wetu, umejifunza nini kutokana na umri wako uliopita? Yule mzee akajibu, nimejifunza kwamba dunia ni karaha na deni. Nimejifunza ya kwamba aliyedhulumiwa lazima atashinda japo baada ya kupita muda. Lakini nilijifunza pia kwamba mshale wa usiku haukosei. Sikuacha kujifunza ya kwamba maisha yanaweza kumalizika wakati wowote huku tukiwa tumeghafilika nayo. Nimejifunza pia kwamba maneno matamu na uso wenye bashasha na ukarimu ni rasilimali za tabia. Nilijifunza pia kwamba tajiri kuliko matajiri wote duniani ni yule ambaye anamiliki afya na amani. Nikajifunza anayependa kitunguu hatavuna mawaridi abadan katu. Nilijifunza pia kwamba umri unamalizika, lakini shughuli hazimaliziki. Nimejifunza kwamba anayetaka watu wamsikize basi na yeye awasikize. Nimejifunza ya kwamba kusafiri na watu ni zana bora ya kugundua tabia zao. Lakini sikuacha kujifunza yule ambaye anaongea sana, anasema mimi mimi, huyo ni mtupu ndani yake, yani hana chochote katika ilmu. Nimejifunza ya kwamba wote waliozikwa makaburini walikuwa na shughuli na maagano, na kwenye nia zao walikuwa na mengi ambayo hawakuyatimiza. Nimejifunza ya kwamba sisi tunatandika kitanda na tunabadilisha chumba ili tuneemeke na mauti madogo. Lakini je, tumeratibu matendo yetu na kubadilisha makaburi yetu kwa kufanya taa ili tuneemeke na mauti makubwa? Anasema mmoja wa watu wema, nimestaajabishwa na watu wanajihadhari na baadhi ya vyakula kwa kuogopa maradhi, lakini hawajajihadhari na dhambi kubwa kwa kuogopa moto. Nimeyasoma yakanivutia na nikapenda niyatume kwa nafsi njema. Je, umeona hikma gani inayopatikana miongoni mwa yale machache aliyosema amejifunza kutokana na maisha?